Polisi katika kijiji cha Kiamathi, kaunti ya Nyeri, wanajaribu kutegua kitendawili cha vifo vya watu wanne katika siku moja. Mmoja waliouawa ni mzee mwenye umri wa miaka 82 anayeshukiwa kuuawa na mpwawe kwenye mzozo wa mgao wa pesa za wakongwe. Na kama Moses Waweru anavyotuarifu, maiti tatu zimepatikana kwenye boma moja katika kisa tatanishi.
Wakazi wa kijiji cha Kiamathi kiliko katika eneo la Nyeri ya Kati hawaamini kilichotokea kijijini mwao usiku wa kuamkia Jumatano. Mshangao kwenye nyuso zao ukielezea dhahiri walivyopokea taarifa ya mauaji ya watu wanne katika siku moja. Mauaji hayo yametokea katika maboma mawili tofauti yaliyo umbali wa mita chache tu. Kwenye kisa cha kwanza, mwili wa mzee mwenye umri wa miaka 82 ulipatikana ukiwa na majeraha ya panga. Mshukiwa kwenye mauaji hayo akiwa ni mpwae marehemu. Mzee huyo alifariki siku moja tu baada ya kupokea pesa zinazotolewa kwa wakongwe na serikali. Inasemekana kuwa mshukiwa alimnyang'anya mjombake pesa hizo na hapo ugomvi ukaanza. Ugomvi ulioishia kwa mauti. Polisi wamemkamata mshukiwa. Maiti za watu wengine watatu zimepatikana katika boma la mhubiri wa zamani wa kanisa la PCA. Maiti moja ikiwa ni mfanyikazi katika boma hilo ambaye inaaminika alijinyonga baada ya kumuua mpenziwe. Hata hivyo, mauaji hayo yamezua maswali mengi kuliko majibu. Hii ni baada ya maiti ya tatu kupatikana katika boma hilo. La kustajabisha zaidi likiwa ni kuwa mfanyikazi huyo hajawahi kuonekana na mke au mpenzi katika boma hilo.
Tutaanza uchunguzi ili tuweze kubaini kilichoweza kuchangia vifo hizo tumepata.
Kazi yake hata kuobey na nini na kwa mama na mimi hakuwa na shida bado, hata siku moja kuwa na shida yeye.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.